Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 2 ya mwezi Machi mwaka 2023, yani tarehe hii ni siku ya Alhamisi. Basi kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya African Sports, ukiwa ni mchezo wa hatua ya 16 bora kwa ajili ya kutafuta ile timu ambayo itakwenda kufuzu hatua ya nane bora, yani robo fainali ya michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba katika hatua ya 32 bora waliweza kuitoa klabu ya soka ya Coastal kwa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na Sadio Kanouté aka Putini. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza na African Sports ukiwa ni mchezo wa raundi ya 16 bora. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya African Sports na kuweza kusonga robo fainali, basi bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika nchi ya Tanzania, hususan ikifanya vizuri kule katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bonyeza like kama unaamini Simba atashinda, alafu nenda eneo la comments ka comment hapo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi. Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako unaloliombea litokee kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira akisaidiana na kocha msaidizi Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene wameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu, ambapo tunaona ni kikosi ambacho kitakuwa na wale wachezaji ambao mara kwa mara hawatumiki. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji kuweza kupumzishwa kwa ajili ya kujiandaa na michezo wa siku ya Jumanne wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 7 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers kutokea nchini Uganda. Sasa kwa upande mwingine tukienda kuanzia, hichi ndicho kikosi cha kwanza kitakachokuenda. Kama kawaida, mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu Robertinho Oliveira anapenda sana kuutumia. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya, lakini kwa upande wa mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda na fullback namba 3 ni Gadiel Michael Mbaga, huku namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara Momo, huku namba 5 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Lakini kwa upande wa double pivot, viungo wawili wa juu, basi namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Lakini kwa upande wa viungo watatu washambuliaji wa juu, basi nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 ni Sadio Ntibazonkiza, 11 ni The Wonder Kid Peter Banda. Lakini kwa upande wa striker katika mchezo huu nambari 9 atakwenda kusimama Jean Baleke Otho. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya African Sports. Nenda eneo la comments ka comment kutokana na kikosi hiki. Je, Simba wataweza kufurukuta zaidi? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.